Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama baadu, ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia katika mambo yaliyotokea huku Ukraine, yanayotokea siku za nyuma. Tulizungumza na tukaja tena tukazungumza tena, lakini sasa tunazungumza tena kwa mara nyingine juu yetu YouTube yetu Bilal Online TV. Bilal Online TV tulizungumza hapo nyuma. Tulizungumza nini? Tulisema kwamba tulizungumza aya ya Mwenyezi Mungu ambayo amesema Mwenyezi Mungu akitaka kuwaadhibu watu. Tulizungumza mada hiyo. Allah akitaka kuwaadhibu watu kwa makosa wanayoyafanya, akiwachosha basi huwaadhibu. Lakini kabla hajawaadhibu, kwanza huwanyang'anya akili, huwanyang'anya akili. Wale wenye akili, wale wa kufikiria mema na mabaya, tukifanya hivi itakuwa hivi, anawanyang'anya akili. Baada ya kuwanyang'anya akili, sasa itafuata adhabu yake, itafuata kipigo chake, kitakwenda kipigo chake, kitakwenda kipigo chake, watapigwa wale watu sawasawa, watatiwa ndani ya mateso sawasawa, mpaka Allah atakapoona kwamba sasa hawa imetosheleza juu ya adhabu niliyowapa, basi atawarudishia zile akili. Wakati akiwarudishia zile akili, ndio wataona hamadi, kumbe kwa nini sisi tumefanya hivi? Lakini adhabu au kufikishwa na Mwenyezi Mungu pale alipotaka watakuwa wameshafikishwa. Hivi ndio anavyofanya Mwenyezi Mungu. Na tukasema haya ndiyo yatatokea kwa Ukraine, haya ndiyo yatatokea kwa NATO, haya ndiyo yatatokea kwa Marekani. Sasa bado hili jambo linaendelea. Kwa hivyo na sisi tumeona tulizungumze tena vile vile. Sasa hivi ile habari ya kwamba Ukraine wana maarifa, Zelensky ana maarifa, kiongozi wa Marekani ana maarifa, na NATO ana maarifa, zile taarifa zimefutika sasa. Sasa inaonekana wazi wazi kama hawana maarifa. Na tulisema kwamba ili kuonesha kama hawana maarifa, wao walimchukua Zelensky wakamfanya kibaraka wao na wakafanya wamtumie. Lakini adhabu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu alitaka ziwafike, leo imefika, ikafika wakati tukasema kwamba sasa Zelensky ndio amekuwa bwana kuiongoza NATO. Akiwaambia NATO leteni silaha hizo anapeleka, akiwaambia leteni vifaa hivyo anapeleka, na kila kinachopelekwa basi Rusi inavipiga, inavimaliza. Bado bwana Putin amesimama pale pale katika uimara ule ule na anawatandika sawa sawa, lakini bwana Zelensky yeye ndo anayesikilizwa na NATO sasa. Yaani wametolewa akili kiasi wao wamekubali waongozwe na fikra za ya Zelensky, mtu ambaye wao walimtumia kama kibaraka wao. Sasa tuone mfano namna gani, tunataka mjue kwamba namna gani fikra na akili za hawa viongozi Allah alivyoziondosha. Walivyoanza kupambana katika mapambano haya, walipelekwa maaskari wa kukodiwa, maaskari wa kukodiwa wakapelekwa wengi tu na silaha wakapewa nyingi tu, lakini Urusi iliwatandika wao, ikatandika na silaha zao kwa muda mrefu, mpaka wakaona kwa kusema kweli sasa uwezekano huyu bwana kumuondoa, kumshinda Putin inakuwa ni mdogo. Wakabadilisha mbinu. Walivyobadilisha mbinu sasa, kutokana na wale maskari wa kukodiwa mamluki, kutokana na mamluki kushindwa, wakaona sasa wapeleke wasenge. Wakapeleka watu wanaume ambao wanaofanya mambo machafu, wakawapeleka na wale jeshi vile vile, jeshi vile vile. Hebu ona sasa, mamluki wameshindwa, lakini wao wakapeleka kikosi cha wasenge, na hicho nacho kimekumutwa sawa sawa, kimekumutwa sawa sawa mpaka nguvu zote zimekwisha. Sasa wamebadilika, Marekani NATO sasa wanapeleka jeshi la makahaba. Hivi kweli mahali wameshindwa mamluki, hivi kweli mahali wameshindwa wasenge, leo tena aje apigwe, eti aje apigwe Putin, Russia ipigwe kutumia makahaba? Hili jambo haliwezekani. Lakini ndio yale ya Mwenyezi Mungu tuliosema, huwanyang'anya akili wao. Sasa kwa kuwa wamenyang'anywa, wanaona kama wanaweza kupata ushindi wakipeleka makahaba. Sasa kinachobakia nini tunachokisema? Tunachokisema sisi, Putin hawezi akashindwa, jeshi la Putin haliwezi likashindwa, Russia haiwezi ikashindwa kufuatana na watu hao, hawa haiwezekani. Na sasa imeshaonekana wazi wazi, imeshaonekana wazi wazi sasa kwamba Zelensky anashindwa, Russia na nani wale Marekani na NATO anashindwa. Kwa hivyo sasa tunachokisubiri sisi tunaona kwamba yatatokea tu, yatatokea.
Moja katika mambo mawili yatatokea sasa, ambayo haya ndio tunawabashiri Mwenyezi Mungu akipenda, ama Marekani na huyu kibaraka wake Zelensky, ama watajitoa kwenye vita moja kwa moja, ndio lililobakia hilo, na ndio tunalolisema UT yetu nani red nini television yetu inasema kwamba moja katika mambo mawili haya ndio tunayoona sisi yatatokea, ama watajitoa moja kwa moja, Zelensky atajitoa na Urusi itajitoa na hawa NATO na Marekani itajitoa kwenye vita. Hilo ndio tunaliona sisi, ama itajitoa moja kwa moja. Kama haikujitoa moja kwa moja, basi inaweza sasa ikafanya lile lililosema hailifanyi. Walisema kwamba wao hawawezi kukaa na Putin mpaka kwanza Putin aachie zile sehemu alizozichukua, na hii kauli ya namna pia ilionekana kwamba hawana akili. Sasa kinachotokea sasa, inachowezekana ambacho tunakiona sisi kwamba huenda wakati wowote kwamba wakatangaza kushindwa katika vita hivi, na vile vile huenda kama hawakutangaza kushindwa, basi wakatangaza wao kukaa pamoja, lakini itabidi wao wakubaliane moja kwa moja na yale atakayesema Putin. Kwa hivyo hayo ndio tunayoona sasa yanaweza kubakia, lakini kwa mfumo mwingine hatuoni, hatuoni kabisa kabisa, kwa sababu tunaona kwa njia zote sasa NATO kwa kule walikuwa wanapokuwa wanapigana hapa imekuwa wameshashindikana, hawawezi kabisa kabisa nazo kushinda tena, wala Marekani na wote kushinda haiwezekani. Wao sasa ni wakushindwa tu, hawakushinda wakati walipoweka mamluki, leo watakuja kushinda kwa sababu ya kupeleka makahaba. Hii habari haingii akilini. Kwa hivyo tunaona tu kwamba mpaka sasa kwamba NATO na Marekani na huyo Zelensky wenyewe Ukraine wote wameshaingia katika mpango wa kushindwa tu, na tunasema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie Putin apate ushindi wa karibu karibu, hao watehemu wakubali kushindwa, na vile vile Marekani sasa iendelee sasa kwenda huko China kupambana na China, ambapo sasa tunatarajia kama itafanya hivyo Marekani kwenda na China, sasa itapigwa Marekani moja kwa moja. Kwa hivyo hivi ndio tunavyoona sisi, ya Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa vyovyote vile ilivyo, Marekani imeshaingia katika kushindwa, na kwa kuwa imeshaingia katika kushindwa hapo Ukraine sasa anachofanya, kwa sababu watu wengi hapa duniani walikuwa wakisema Marekani ndio inaongoza kwa nguvu za kijeshi, na sote tulipigwa propaganda hizo tukaona tayari kwamba kwa kweli kwa Marekani hashindwi na yoyote, lakini leo Marekani kashindwa pamoja na washirika wake. Kwa hivyo ile fikra ya kusema kwamba Marekani hashindwi, yeye ndiyo mbabe katika dunia hii, hapana, ile imeshakufa sasa. Sasa Russia imeshanyanyuliwa tayari, imenyanyuliwa kiuchumi, inapigana na huko uchumi wake unakwenda juu, na imenyanyuliwa kijeshi. Nguvu zilizotumika na mataifa ya NATO ni nguvu kubwa sana, ni nguvu kubwa sana. Kama Russia ingekuwa ni mtu dhaifu, Russia ingekuwa ni taifa dhaifu, sasa hivi wameshaingia zamani ndani ya Russia na wanafanya wanavyotaka wao. Kwa hivyo kwa maelezo haya pia tunawashukuru sana wa Russia wenyewe kuweza kushikamana na serikali yao sawasawa. Wameshikamana na serikali yao sawasawa, na mpaka sasa hivi hakuna kishindo ambacho wao kinawatikisa. Wanaendelea na tunamtakia Putin ndani ya uongozi wake pamoja na madari wake wote. Allah awajalie wasimame hapo hapo mpaka ifike hatua nchi yao iondoshwe na ile hofu wanayotaka kuiweka Marekani. Ndugu zangu Waislamu, Marekani kwa vyovyote sasa, kwa vyovyote tunaitarajia itakuwa ni nchi ya kuanguka. Kijeshi tayari imeshaanguka. Ile fikra kwamba wana nguvu sana, wana nini, ile imekwisha. Ile imekwisha sasa. Hatuwabashiri kwamba wao ndio wenye nguvu za kijeshi, ingawa watu wengine wanalilazimisha hilo, lakini kama wangelazimisha hizo nguvu walizotumia nchi zote karibuni 40 na kitu, na yeye mwenyewe Marekani kaingia, lakini imeshindikana kupata chochote. Bado amesimama Putin, imesimama Russia mahali pale pale, haitikisiki kama mbuyu vile, labda unaopigwa pembe na panya, unaopigwa penye na pembe na mdudu mdogo labda kama mbuzi.
Hawezi kutikisa mbuzi mbuyu uliokuwa umeimarika sawa sawa. Kwa hivyo tunawatakia maendeleo mazuri katika vita vyao, na tunawaombea Mwenyezi Mungu ajalie kwamba Putin awe mshindi pamoja na wanajeshi wake katika vita hivi. Aluta continua, tunamtakia kila la kheri, tunamtakia kila la kheri Comrade Putin. Na tunasema vile vile Afrika, Afrika, Afrika nayo vile vile iangalie haya mambo, iangalie vizuri, iangalie vizuri, tusome kutokana na umoja wa Russia walivyokaa sawa sawa, na sisi fikia hatua tuwe wamoja vile vile. Akija mtu yote kutuchezea katika nchi zetu, basi tuwe tumesimama, tumesimama, tumesimama katika hali nzuri. Kwa haya ndugu zangu, tunasema kwamba kushindwa kwa Marekani kwa kweli hakuko mbali tena. Kutangaza kushindwa kwa hapo Ukraine hamna tena, hatuoni kwamba kuna muda tena. Kwa vyovyote vile ule walivyofikiria wao Marekani, walifikiria wao wakichanganyika wakawa pamoja wataweza kuitawala hii dunia na kuwasumbua watu duniani, lakini Allah akawaonesha pamoja na umoja wao wote. Na Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an, mara ngapi makundi yenye watu wengi wanashindwa na makundi yenye watu kidogo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu idhini yake itangulie hawa waliokaa pamoja katika nchi nyingi wakakamata pamoja kwa ajili ya kuimarika wao, wafanye dhulma basi washindwe na hii nchi moja. Kwa haya ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.